Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Wewe una familia kubwa, una watu wengi wanakutegemea, lakini kila unachokishika hakifiki mwisho.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Ni mtu wa machozi. Mimi naongea IPM, hujawahi kuwa na furaha.
Ni kweli kabisa.
Yaani wewe hujawahi kuwa na furaha, yaani toka binti mpaka ulipofika hapa hujawahi kuwa na furaha. Ni mtu wa kusovu matatizo.
Ni kweli. Ni kweli.
Unasofu hili likiisha hili unaibua jingine, unasofu hili likiisha hili unaibua jingine.
Ni kweli. Amina, amina.
Umefika hapa leo.
Yes.
Mwambie mwenzio leo ndio leo.
Leo ndio leo.
Keti, keti. Jamani, hiyo ilikuwa ni salamu. Mainazi anaga utulivu. Sio mara moja, sio mara mbili, kashakutaka kujiondoa duniani. Huyo mazito anayopitia ni mtu tu ana subira.
Kweli.
Huyu mama anayoyapitia ni mazito. Sema mazito.
Mazito.
Na sio mara ya kwanza kusali kwako. Na niliposikia unakuja ndo nikaja na wenzangu hapa watatu.
Wako wapi? Makofi kwa ajili ya wenzio. Mungu akubariki.
Amina.
Keti hapo.
Ulishanitibu, nilikuwa naumwa miguu sana.
Kweli? Hebu njoo, njoo.
Misugusugu.
Misugusugu ni wapi?
Hapo ni hapa hapa Kibaha, mbele ya Kongowe.
Hapa hapa Kibaha, mbele ya Kongowe.
Ndio.
Ehe.
Niliwahi kuja, nilikuwa naumwa miguu inauma sana.
Ehe.
Nilitembea hospitali zote, kwa waganga nimepelekwa.
Ehe. Ehe.
Pia nilikuwa na matatizo ya kwenye ndoa yangu, lakini ukaniombea miguu ikapona.
Ehe. Ehe.
Watoto wangu walikuwa wanasoma boarding.
Ehe.
Wakawa wanaumwa.
Ehe.
Wakati nimewaleta kwako, mmoja akawa anaumwa utosi.
Ehe. Ehe.
Ukamwambia wewe utosi una nini? Ukamshika kichwani, mpaka leo hajapata tatizo.
Ehe. Mpaka leo ikaisha.
Alafu mtoto mwingine ambaye sasa hivi amemaliza chuo kikuu na kafanya vizuri.
Mhm. Na amefanya vizuri.
Ndio.
Amemaliza masomo yake vizuri.
Ndio.
Mhm.
Alikuwa halali siku tatu.
Mhm.
Nimemleta na sija kueleza, ulivyokuja pale ukamwambia kwa nini ulali.
Mhm.
Basi ukamwombea mpaka leo tatizo hilo limeisha.
Mhm. Limekwisha.
Ndio. Niliposikia unakuja, aise, wakati unakuja nimelia sana wakati tuko pale.
Mhm. Mhm.
Nikasema lazima niende.
Mhm.
Nikawahadisia wenzangu pale ndo tulikuja nao.
Unawaambiaje? Kuna wakina Tomaso hapa wananiangalia. Unawaambiaje? Hawaamini. Unawaambiaje?
Yaani sina hata la kusema. Nasema huyu baba yani ni kiboko. Mimi nimetupa hela, yani kanisaidia vitu vingi. Watoto wangu sasa hivi wako vizuri. Miguu yangu ilikuwa inawaka moto, nikikaa bila kutembea miguu inawaka moto.
Mm.
Kumbe nilikuwa nimetengenezwa. Mara ya kwanza nilipokuja kwako ukaniambia umeota unapaa juu.
Mm. Mm.
Nikakwambia ndio. Ukasema umepoteza nguo nyeusi ya ndani, nikakwambia ndio.
Mm. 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 Mm.
Basi ukaniombea mpaka sasa hivi naendelea vizuri ingawa changamoto nyingi.
Mm. Sasa hapo Misugusugu na hapa ni karibu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unatoka Misugusugu pale unakuja kusali hapa.
Ndio.
Sawa mwanangu? Kakae pale. Limepoteza miujiza ni kwa nini? Sababu ya uasherati. Mchungaji muhuni, mama mchungaji anabakwa, wazee wa kanisa wanabakana, waimbaji umalaya. Mtaziona wapi nguvu za Mungu?
Yes.
Ndio sasa wanaamua kwenda kutafuta mauganga huko, mtu aje hapa ushuhuda sasa wa uongo, kutengeneza feki miujiza. Lazima niueleze ukweli. Mungu ni Mungu aliye mtakatifu. Mungu ni Mungu wa kanuni.
Amen.
Kanisa limepoteza nguvu leo. Ni moja hivyo vitu. Ni moja hivyo vitu, ni muhimu. Unajua miujiza ipo. Mungu yuko tayari kufanya miujiza kwa watu wake. Lakini je, mimi nilikuwa Muislamu zamani. Nilikuwa nawaambia watu hata shehe wa kukusomea dua lazima umwangalie huyu shehe. Shehe una kimada kila kona. Dua gani ataisikia huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ukienda kwa mganga, mganga ni mtoto wa shetani. Kwa hiyo hata ukizini hawezi kukataza, ukichukua mke wa mtu hawezi kukataza, ukichukua mume wa mtu hawezi kukataza. Lazima kila kitu kiende kwa protokali.
Usafi ni muhimu. Uko tayari kubadilika katika hiyo engo? Mbona unatolea macho?
Oh yes. Amen. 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 Amen.
Watu wa Kibasi waelewi leo. Mwambie mwenzio kuanzia leo sidangi.
Kuanzia leo sidangi.
Mwambie kuanzia leo mume wa mtu simtaki. Mwambie mke wa mtu simtaki. Mwambie namhitaji Bwana, maana ni Mungu aliye mtakatifu.
Mke wangu namhitaji Bwana. Yes.
Anayeamini aseme amina.
Amina.
Nilimuuliza Mungu mimi, nikamwambia Mungu, hii imekaaje hii? Hii imekaaje hii leo? Unakuta eti kanisani eti mtu anasema wembe. Wewe mambo ya umetashumta hujafanya shule ya msingi. Hawakuja watu shule ya msingi wakafanya mazingaombwe. Mimi nilipigwaga glasi ya kichwa hapa ikaingia. Ikabidi wanafunzi wenzangu wachange, wakachanga sijui kwa shilingi 20 20 ile ili wampe yule mtaalamu ili wanitoe glasi. Sijui ilibaki si anaelewa. Tuseme amina watu wa Mungu. Leo kanisani leo. Leo kanisani unakuta eti mdada, mimi Freemason, anafanya vidole, mimi Freemason. Ukimwangalia anadela, ukimwangalia midomo imepauka. Wewe Freemason ni chama imara. Wako marais wa dunia. Freemason wako matajiri. Hata chupi 5,000 tu huwezi kununua eti Freemason. Hatutaki miujiza feki katika hii madhabahu.
Amen.
Tunataka miujiza ya kweli katika jina la Yesu.
Oh yes.
Watu wa Kibaha waseme amen.
Amen.
Keti chini kwa IPM huyo. Mnaukosa uso wa Mungu sababu ya matendo yenu. Ikimbie zinaa.
Yes.
Qur'ani inasema wala takurabu zina. Mimi wanapiga miguu yote.
Yes, yes.
Mwambie IPM miguu miwili.
IPM miguu miwili.
Qur'ani inasema wala takurabu zina, wala msiikaribie zina, wala msiisogelee zina. Ili umuone Mungu lazima maisha yako yawe ya utakatifu pia.
Amen.
Badilika kuanzia leo katika jina la Yesu.
Amen.
Keti, keti, keti nikupe habari njema. Utaombewa na mitume, utaombewa na manabii, utaombewa na mashehe, utafanyiwa kila aina ya kitu. Lazima ufate kanuni. Na moja ya kanuni ya Mwenyezi Mungu ni wewe kuwa msafi. Tumeelewana?
Amen.
Tumeelewana?
Amen.
Tafute hiyo namba ya mume wa mtu. Cheki cheki ukimya kule. Yaani amio. Sasa sielewi wananizomea. Sijui wamekubaliana na mimi hata sielewi. Watu wa Kibaha mniheshimu eh? Mwambie mwenzako mheshimu IPM. Mwambie mwenzio Mungu ni Mungu mtakatifu. Kwa hiyo badilika kuanzia leo. Ucha Mungu unampasa mtu mmoja mmoja. Tafuta ucha Mungu kati yako na Mungu wako. Mungu anasikia maombi ya kila mtu. Lakini leo hii Mungu hawasikii wanadamu kwa sababu ya matendo wanayoyafanya yasiyokuwa yanafaa mbele ya macho yake. Tunaelewana watu wa Mungu?
Amen.
Asiyefanya kazi asile. Kanuni ya nani hiyo? Ya Mungu. Fanyeni kazi. Acheni kupewa mapapai ya upako. Wanatajirika wao tu, nyinyi mnakuwa masikini. Amkeni wa Tanzania. Pigeni kazi kwa bidii. Toka jasho, nenda kafanye biashara, rudi huku, pambana mwanangu. Mungu ni Mungu wa kanuni. Ukizifuata hizi kanuni, maisha hawanielewi hawa watu bwana.
Amen.
Kwa hiyo leo nitakupa chanzo cha tatizo. Nikishakupa iko chanzo cha tatizo, maisha yako lazima yabadilike.
Amen.
Watakukimbilia katika jina la Yesu.
Amen.
Watakufurahia brother, in the name of Jesus.
See.
Mtu aseme amina.
Amina.
Keti. Jambo la Kwanza katika hiki chanzo cha tatizo, namba moja ni kuwa mbali na Mungu katika maisha yetu. Mimi napenda kusoma Biblia kichwani, kwa hiyo nitakuwa tu na flow na naandika huko. Mungu, kitabu cha Mwanzo, Mungu alimuumba mwanadamu. La kwanza kwamba nilikuwa sijui source ya matatizo. Namba moja, nilikuacha wewe. Nisaidie Roho Mtakatifu nisikuache tena, nisaidie Roho Mtakatifu nisikuache katika jina la Yesu. Amen. Shika sadaka shukrani. Shika chochote, kimbia. Shika, kimbia. Weka hapa. Weka hapa. Shukrani. Mwambie Mungu naweka sadaka yangu ya shukrani. Kimbia, usimkanyage mtu, usimkanyage mtu hapo mbele. Pita kwa ustaarabu. Protocol. Hebu wengine wasogeze kwa hivi. Usimkanyage mtu. Usimkanyage mtu. Usimkanyage mtu. Ni shukurani, sio malipo, ni shukurani. Mwambie tu Mungu asante. Umetoa mangapi? Ni shukurani. Kimbia, kimbia, usitembee, kimbia. Ni kosa kutembea. Changamka.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.